Unajua kuna wakati huwa nafikiria kwa mfano mimi ningekuwa ndo Yesu, alafu mmenisulubisha, mmenitesa kiasi kile, mmenifanyia mabaya kama vile, eh? Mnanidhihaki kama kweli mwana wa Mungu, hebu jiokoe. Nawaza ningekuwa Yesu baada ya kufufuka hiyo siku ya tatu, kwa kweli mimi kwanza nisingeenda kuwatafuta sijui wanafunzi wangu, niende nikawaage, niwatie moyo, niwaambie kwamba sijui mtapokea nguvu. Ningeenda kwanza kudili na wale ambao walikuwa wananisulubisha, wale waliokuwa wanasema kwamba asulubishwe, wale waliokuwa wanasema kama wewe mwana wa Mungu hebu jiokoe. Ningeenda kudili nao hao perpendicular, nikawaonyesha kwamba si nilisema nitafufuka, si nilisema mimi ni mwana wa Mungu, si nilisema hivi na hivi, mmeona sasa sijui nini na nini. Ningeenda kuwaonyesha, na vile vile pia ningewaadhibu ili na wao pia wateseke kama ambavyo mimi nimeteseka. Yaani nikikuwa nawaona hivi najisikia vibaya, najisikia uchungu. Yaani nimepitia mateso alafu wao wanaendelea kula supu, wanakula na watu wao wanaenjoy. Mimi nimepitia mateso hivi, wao ndio wamenitesa hivi. Mimi ningewalipizia kisasi. Ningewalipizia kisasi. Hivi ndivyo ambavyo sasa watu wengi tulivyo. Huu ndio uhalisia ambao watu wengi tulivyo. Nilikuwa natoa ni mfano, japokuwa ndio uhalisia wa watu wengi ambao hatuna Kristo ndani yetu. Huo ndio uhalisia. Mara nyingi sana ni watu wa visasi, watu wa majungu, watu wa chuki, kisa tu amenikosea wanataka naye pia walipize kisasi. Lakini mtu ambaye amempokea Yesu Kristo, upendo wa Kristo ni wa kweli na ni halisi ndani yake na sio wa kulazimisha, kwa sababu ukishampokea Yesu Kristo, unavyoendelea kumkulia Kristo, unamfanania Kristo na tabia zako pia zinakuwa zinafanana na Kristo, hata matendo yako yanafanana na Kristo pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hakuwa anahubiri au anafundisha kwa maneno tu. Alipokuwa anasema kwamba wapendeni maadui zenu, waombeeni wanaowauzi, tunaona alithibitisha alipokuwa msalabani. Anasema kwamba Baba wasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Just imagine, watu wamekutendea kiasi kile ubaya kiasi kile, wamekudhihaki kwa maneno mabaya, matusi, wamekusulubisha uchi wa mnyama, wamekuchanachana, wamekupiga, wamekuvika taji ya miiba, wamekutendea unyama wa kila namna ya kila aina, wamekudhalilisha, kwa sababu Yesu alisulubiwa uchi wa mnyama kama alivyozaliwa. Sio kwamba kama vile ambavyo tunaona sijui kwenye video, kwenye movie, sijui kwenye picha tunaona kwamba amefunika baadhi ya maeneo. No, alisulubishwa akiwa uchi kabisa wa mnyama, akiwa bila mavazi, bila nguo, kama alivyozaliwa. Ingekuwa ni wewe, ungefanyaje? Mtu tu ambaye amekukosea kitu kadogo tu, unamwekea chuki, unamchukia, unataka kumtendea ubaya, unalipiza kisasi, umejaa kisasi, umejaa chuki, umejaa chuki, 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 kisasi. Ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Lakini Yesu Kristo ametufundisha sisi kwamba haitupasi kufanana na dunia. Sisi inatupasa tumfuate yeye kama kielelezo chetu sisi ni Yesu Kristo. Kwa hiyo inabidi tumfuate Yesu kama kielelezo chetu, kama alivyosema kwamba wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Tunawaombea, sio kwamba tunaombea kwamba wafanikiwe, no, tunawaombea kwamba nuru ya Kristo iweze kuwazukia na wao pia waweze kuokolewa, ili waweze kujua yale ambayo wanatenda wamepotea, hata kama wanatenda kwa nguvu na kwa ujasiri, wakiamini wako sahihi kwa kufanya hivyo, wajue kabisa kwamba wamepotea huko, wanaenda kuangamia. Kwa hiyo neema ya Mungu iwasaidie ili waweze kujua njia sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuwaombea kwamba wafe, no. Sio kuwaombea mabaya wapate, no. Ukiombea wafe au mabaya wapate kwa sababu tu eti wamekukosea, na wewe hujai kuwakosea wengine. Wewe hujai kuwakosea wengine. Wangapi umewakosea mpaka umefika hapo? Wangekuombea na wewe ufe, wangekuombea na wewe mabaya yakupate, ingekwaje? Kwa hiyo utagundua kama ni ubinafsi ambao unatutesa. Ndio maana hata kama mtu labda alikuwa anakupinga, alikuwa anakuzuia katika eneo fulani, as long as ukafanikiwa katika hilo eneo, unarudi kutaka kumuonyesha, ulisema sitafika mbali, hapa ni wapi? Kama wale wanaosema ati Mwalimu Hamase, ulisema hatutafika mbali, hapa ni wapi? Kisa tu huko China, kisa tu huko Japan, sijui kisa huko Marekani, kisa huko Canada, kisa huko wapi? Mungu ni kweli amekubariki, lakini hakuna haja ya wewe kuanza sijui kuwaonyesha wale waliokuwa wasema haitutafika wapi. Wewe si kitu, wewe si lolote, wewe ni mpumbavu, wewe ni mjinga, wewe hautakuja kufanikiwa. Eti kisa kwambia hivyo basi umefanikiwa, basi ndio wataka waonyeshe. No, hiyo ni pride, hiyo ni ego, na huo ni utoto na uchanga. Na uchanga. Tunaona Yesu alifanyaje? Yesu aliendelea na kusudi lake. Hakutaka kurudi kuwaonyesha wale kwamba ninyi Mlinitendea mimi hivi, sasa nataka niwathibitishie kwamba kweli mimi ni Mungu. Wala hakuwa na hiyo time. Aliendelea kufanya mambo ya msingi. Sasa wewe unaacha kufanya mambo yako, unataka kuanza kuonyesha watu, niwanyoshe sasa ambao walikuwa wanidharau, niwanyoshe sasa waliokuwa wananipinga, niwanyoshe walikuwa no. No. Hata kama shetani aliwatumia hao watu, kutumiwa kwao na shetani hakuwafanya hao watu wawe shetani au wawe mashetani. Hawawi mashetani, hapana. Hawawi mashetani, ni watu kama wewe. Kama jinsi ambavyo na wewe pia ushai kutumiwa na shetani kuwaumiza wengine, haikufanya wewe kuwa shetani, ndivyo ambavyo na wao pia walivyotumiwa na shetani, sio mashetani pia. Kwa hiyo usiwahukumu wala usijione kwamba wewe ni bora zaidi yao. Usijione kwamba wewe ni bora zaidi yao. Wewe mshukuru Mungu kwa neema ambayo amekujalia na mahali amekufikisha, wala usilipize kisasi, wala usitake kuonyesha. Acha majivuno, acha kiburi, acha show off. Unataka kuonyesha kwamba nimewanyosha sasa, mlikuwa mnasema hivi, mlikuwa mnanipinga. No, acha nayo mambo, acha nayo mambo. Wewe mshukuru Mungu, endelea kuishi maisha yako na endelea kuishi kusudi lako ambalo unaliendea. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema.